Mayele ameondoka Yanga kwenye kipindi sahihi. Mayele ameondoka Yanga kwenye kipindi sahihi sana, kwa sababu tumeleta benchi la ufundi jipya ambalo hili benchi la ufundi halikuwahi kufanya kazi na Fiston Kalala Mayele. Mwalimu Gamondi hakuwahi kufanya kazi na Fiston Mayele. Kwa hiyo yeye ameikuta timu ambayo au ameleta watu ambao yeye anahisi kwenye mfumo wake wanaweza kufuata kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hawezi kuwa na stress za Mayele kwa sababu hakuwahi kufanya naye kazi. Ingekuwa hasara kubwa pale ambapo angekuwepo Nabi. Mifumo ya Nabi ilimtegemea zaidi Fiston Kalala Mayele, ndio alikuwa mchezaji wa kuamua mechi. Mifumo ya Gamondi itategemea wachezaji wengine ambao wapo katika kuamua mechi. Kwa sasa hivi ukiangalia kwa hii game moja, unaona huyu mwalimu anategemea sana mawinga, anategemea sana viungo ili kuamua mechi. Unaweza ukaona mechi iliyopita wachezaji walivyocheza, namna goli letu lilivyopatikana, na Musonda anaonekana kuwa hatari zaidi kwenye mifumo ya huyu Gamondi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatarajia kuona mifumo yake, ataunganisha vipi timu ili tuweze kupata matokeo kwa wakati, ataunganisha vipi timu ili tuweze kushindana na vilabu vikubwa barani Afrika.
Okay, katika siku ya Yanga Day tumeona wachezaji wote wakicheza katika mchezo huo dhidi ya Kaizer Chiefs. Tumeona kila aina mchezaji ambao mmeweza kumsajili na hata wale ambao waliokuwepo pia wameweza kuonyesha uwezo wao. Mimi kwa upande wako nataka uniambie kwa performance ambayo uliiona timu nzima ya Yanga ikicheza siku ile, ni wachezaji gani watatu wapya ambao wamesajiliwa unahisi watasumbua sana katika ligi kuu msimu huu?
Kwa dakika walizocheza, kwa muda waliocheza, hakuna mchezaji alicheza vibaya. Wote walicheza vizuri.
Wachezaji watatu ambao unahisi watasumbua sana msimu huu ambao wamesajiliwa wapya.
Wote nadhani.
Watatu kwako wewe, watatu kwa maoni yako, watatu. Najua kutakuwepo wa kwanza, pili, watatu. Kati ya hao wote naomba unichagulie watatu.
Neymar Makudubela, Neymar wa Afrika.
Ndio nani huyo? Anaitwa
Lakini pia Mbappe wa Afrika alifanya vizuri.
nani huyo?
Max Nzengeli pia alifanya vizuri. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye naona ni mpya na amefanya vizuri, Gift Fred pia amecheza vizuri sana, ile beki kutoka Sport Villa ya Uganda nadhani. Yule yuko vizuri sana, umeona ametulia pale nyuma. Kwa hiyo kuna kitu ataongeza kwenye upande wa back line kwa sababu anaenda hewani, mipira ya chini anacheza, tackling anacheza. Kwa hiyo yuko vizuri. Kwa mimi nadhani ni ingizo jipya zuri sana ndani ya klabu ya Yanga.